Baada ya mechi ya La Masia na VC Uzunguni kuisha, na hii ndo hali halisi ambayo ilitokea baina ya timu mbili kuonekana kama vile haziko sawa au kukinzana kwa matokeo, kwamba matokeo hayajakubaliana nayo au imekuwaje. Natamani niongee na mmoja kati ya viongozi wa timu hizi mbili, lakini inashindikana kwa maana kuna majibizano mengi sana yanaendelea na hali ya kutokuwa na utulivu kabisa. Na hali halisi ndo kama ilivyo, kama hivi mnavyoiona, hii ndo hali halisi mpaka hivi sasa tunashindwa kumpata msemaji yoyote baina ya timu mbili. Labda nimtafute huyu hapa nianze na kocha wa La Masia. Kocha La Masia wanakuta nani kiongozi?
Wanajiita Montelo.
Montelo. Kumekuwa na tumeona hali ya sintofahamu baada ya mpira kuisha. Wewe unizungumziaje hii hali au imetokana na nini?
Hiyo ni temper tu ya mchezo, nafikiri hamna kitu chochote ambacho kimeharibika, temper tu ya mchezo.
Tempa mchezo. Mnauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa, nafikiri kwetu sisi tumecheza, tuna michezo mingi sana. Tumecheza jana nusu finali ya Saashisha. Leo kesho tunacheza tena mechi nyingine. Kwa hiyo unaona kwamba wachezaji lazima wafanye rotation. Ndio maana hata kama ulifika kipindi cha kwanza uliona wachezaji wengi sana walioanza, ilibidi wapumzike ili kipindi cha pili, ili kesho watu waweze kucheza nusu finali. Kwa sababu tuna timu yetu iko mashindano mawili. Inacheza leo, imecheza jana siku ya nini Jumapili. Nini? Jumatatu. Leo Jumanne timu imecheza. Kesho Jumatano timu inacheza tena. Unaona kwamba usipokuwa na kikosi kipana huwezi cheza mashindano yote haya.
Kwa hiyo leo tumesema mmesawazisha. Mmesawazisha dakika za usiku sana, watu wapinzani wenu hawakutarajia kabisa. Je, mnawaambiaje watu wa La Masia, washabiki wa La Masia?
Mashabiki wa La Masia wajitokeze kwa wingi siku ya nafikiri tarehe 8, kwa sababu hapa hivi tunaongoza kundi, tunamsubiri mshindi wa pili wa kundi B. So nafikiria kwamba baada ya mechi ya leo nafikiri tukutane tarehe 8 hapa kwa ajili ya nusu finali, na pia kesho ni mechi ya kukamilisha makundi ya kundi B. Yes. Pia kingine napenda kumshukuru sana mwandaaji yani mdhamini mkuu, mkurugenzi mkuu wa City Health College ndugu Shabani Mwanga, popote alipo, salamu zetu zimfikie. Tunamshukuru sana kwa sababu bila yeye mashindano haya yasingefanyika. Pia tunamshukuru pia kwa dhati sana kaka yetu, kiongozi wetu, diwani wetu Bro Cedric Pangani, popote uliko, kama unasikia ujumbe huu, tunashukuru kwa support yako, kwa sababu bila wewe mdhamini mkuu wa City, mdhamini mkuu Shabani Mwanga asingeweza kufika.
Yalikuwa machache katika yale mengi ambayo yameweza kujiri leo katika viwanja vya Uzunguni ambapo ligi ya Ramadhani Cup inaendelea. Najaribu kumpata kiongozi wa timu nyingine ya Uzunguni FC kama nitaweza kufanikiwa kuongea nao, kwa maana anaona bado hali ya tempa za wachezaji bado ziko juu. Sijajua sasa kama nitapata ufumbuzi wa kuongea na ndugu yetu kutoka upande wa pili Uzunguni. Namtafuta msemaji wa Uzunguni. Msemaji wa Uzunguni. Msemaji wa Uzunguni, msemaji wa Uzunguni. Team captain wa Uzunguni. Msemaji yoyote wa Uzunguni. Niseme kwamba wachezaji wa Uzunguni kama vile wana uoga uoga fulani, lakini acha nipige story na team captain wa timu ya Uzunguni. Wanakutana nani bro?
Naitwa Ima Poa.
Poleni na hongereni.
Shukrani.
Unazungumziaje game ya leo?
Mpira ni mchezo wa makosa. Umeona, mnafanya makosa uwanjani mnaadhibiwa, na sisi tunakubali kwamba mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Sisi tunashukuru Mungu tumepata matokeo ya draw, tumepata nafasi ya kufuzu kwenda nusu finali.
Kwa hali ambayo imejitokeza leo ni kawaida kwa kila siku ama ni kwa leo tu?
Yani mimi ni mpenzi wa mpira na mdau wa mpira. Napenda tu kuwashauri wachezaji wenzangu. Mpira bana ni tuseme kwanza mpira cha kwanza ni burudani, tukiachana na ajira. Maana hapa hatujafikia level ya ajira. Mpira ni burudani, mpira ni afya. Watu wengine starehe yao ni mpira.
Umeona? Na ukiingia uwanjani ule mpira sio draft useme msishikane, msifanye nini. Pia maneno yapo uwanjani, sababu za kukuta sometimes mtu kapata moto uwanjani, anaweza kaongea neno lolote lile. Kwa mtu akiongea tusi kitu nini nini uwanjani, haina haja kushikana naye. Yaani hii mpaka tumefikia tu hesabu ni watu, ile mtu ametukanwa, mtu amemind. Mpira uwanjani mambo ya kawaida sana. Sio kwamba wenzetu watukanani. Kitu cha kawaida hicho, mtu kutoa lugha mbaya, sio kwamba sometimes anakusudia, sababu mwili ushapata moto yani. Umeona? Mwili unakuta ushapata moto, anatoa lugha chafu. Hizo ndo zinapelekea mpaka mpira umefikia level hii. Ila mpira una matokeo matatu.
Niko viwanja vya Uzunguni, sehemu ambapo ligi ya Ramadhan Cup inaendelea kuyoyoma. Nyuma ya kamera anaitwa Tony Media na hii ni Tony Media TV. I go by the name Official Manosa, nembo ya mtaa. Hala.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa kutupa afya njema mpaka sasa. Ila kwa mashindano ni ya Ramadhani Cup, ni Mwenyezi Mungu anasaidia. Mashindano ni mazuri, mashindano yana mvuto. Timu zote ambazo zimeingia ni kwenye Ramadhani Cup hazijaingia kushiriki, zimeingia ni kupata pointi 3 na ushindi.
Kwa majina nakuita nani kwanza?
Kwa majina kamili naitwa Ali Joseph Juma, ni captain wa Alamasi FC.
Ni captain wa Alamasi FC. Kwa ujumla umetoka kuzungumzia kuhusiana na Ramadhan Cup. Je, unazungumziaje labda kwa kuanzia mwanzo wa Ramadhan Cup mpaka kufikia hivi sasa? Je, kuna dalili zozote za kuelekea kuhitimisha ikiwa salama ama kuna figisu figisu zinaendelea hapo katikati?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna timu ambayo yoyote ambayo tuseme kwamba kuna figisu ambavyo vinaendelea. Ila pia mimi kama ni captain wa Alamasi FC na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka sasa. Ila pia nitakuwa ni mchoyo ana fadhila nisipo amshukuru animdhamini ana mashindano haya. Kwani amefanya ni vijana wengi sasa hivi tunacheza mpira. Ni wilaya ya Hai tulikuwa tumepoa na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hata wewe ni shahidi, watu wanajaa kwenye uwanja huu kuanzia hatua nini ya makundi mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye nusu finali. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru ndugu Mheshimiwa Cedrick Pangani kwa kazi nzuri anafanya kwa vijana, kwani amefanya vijana kwa sasa hivi kwa wilaya ya Hai imechangamka na Ramadhani inaenda kwa vizuri. Ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Ali Shabani Mwanga, kwani amefanya mambo makubwa. Maana ukicheki kila mechi kuna mchezaji bora, kuna kipa bora. Kwa hiyo inafanya ni mechi ijayo kwamba timu inakuja kwamba inajua kumbe tunataka pointi 3, ila pia bado tunatakiwa atutoe mchezaji bora na golikipa bora.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Uzunguni pale ambapo ligi ya Ramadhan Cup inaendelea kuyoyoma. Naitwa Official Manosa na hii ni Tony Media.